Kufuatia tukio ambalo limesambaa kuanzia siku za hivi karibuni katika mitandao ya kijamii juu ya binti ambaye alionekana akiwa amerekodiwa video huku akifanyiwa kitendo cha ukatili ikiwemo kulawitiwa pamoja na kubakwa. Kitendo hicho na video hiyo ambayo imezua taharuki tangu siku iliposambaa, na tukaona namna ambavyo serikali na jeshi la polisi likitoa taarifa na matamko kuhusiana na tukio hiyo na hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa. Sasa siku ya leo mengi yamejiri baada ya kuenea katika mitandao hiyo hiyo ya kijamii kauli ya aliyekuwa kamanda ya polisi mkoa wa Dodoma SACP Teopista Maria ambayo imezua taharuki kwa kiasi kikubwa tangu ilipotokea na ilivyoelezwa kauli hiyo, kiasi ambacho tuliona jeshi la polisi liliweza kutoa taarifa ya kuomba radhi na ikichukua hatua za kumhamisha kamanda huyo wa polisi mkoa wa Dodoma na likieleza kuwa litawafikisha mahakamani wahusika wa tukio hilo ambao wameelezwa kuhusiana na tukio hilo ambalo tunaendelea kuripotiwa na taarifa ambazo zinaendelea kutolewa na jeshi la polisi. Sasa baada ya hayo, maswali mengi siku ya leo yameendelea kuibuka na wengi wanaendelea kuzungumza, ikiwemo watetezi wa haki za binadamu, wabunge na watu mashuhuri ambao wametoa matamko yao kulaani kitendo hicho na kutaka zaidi hatua ziweze kuchukuliwa hadharani na ijulikane hao watu waliofanya vitendo hivyo, hatua zipi zimechukuliwa juu yao. Wasanii na watu mashuhuri hivi sasa, ukiendea kwenye mitandao ya kijamii, ukienda huko utakutana ujumbe unaotembea wenye nembo inaonyesha background ya rangi hiyo kama ya blue fulani hivi, halafu ikiwa imeweka hiyo ikionyesha kwamba kama kumtetea mtoto wa kike hivi na kumlinda, ikiwa inaonyesha hivyo. Ujumbe huo hivi sasa unatambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu mashuhuri ikiwemo wasanii waendelea kudai haki hiyo. Ni kama maandamano ya kimtandao ambayo yanafanyika hivi sasa katika kuungana na ujumbe huo unasomeka kuwa enough is enough, tunadai haki kwa binti aliyebakwa na kulawitiwa. Ujumbe huo ambao unasambaa kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na wasanii wengi wanaendelea kuposti na kusambaza. Namna ambavyo wengi wanaendelea kuonesha na kutaka haki iweze kutendeka juu ya tukio hilo. Tukiangalia hapa huyo Lady kama ambavyo tumeona amepost, lakini ndio Zuchu naye pia ameweka ujumbe huo akiweza kushinikiza na wakishinikiza kwamba sasa inatosha, enough is enough, tunadai haki kwa binti aliyebakwa na kulawitiwa. Akaandika, tunataka haki itendeke, kuzungushwa kunachosha, nchi yetu haiko hivi, binti atendewe haki yake, enough is enough. Akiwatagi polisi Tanzania hapo kwamba polisi kuzungushwa kunachosha, nchi yetu haiko hivi, binti atendewe haki yake, enough is enough, inatosha, inatosha. Hivyo ndivyo ambavyo ukipita kwenye kurasa za mitandao ya kijamii wasanii wa kike na wa kiume wanaendelea kuposti na kuweza kuonesha namna gani ambavyo wanasikitishwa na tukio hilo na kutaka haki itendeke juu ya tukio hilo ambalo limetokea. Na je, haki iko wapi kuhusiana na binti huyo ambaye amebakwa na kuingiliwa? Mwingine Lamata akaandika hivyo, akaweka huo ujumbe hapo, akaandika tupaze sauti zetu. Hivyo ndivyo ambavyo yeye ameweza kuandika hivyo. Watu mashuhuri na watu mbalimbali wanaendelea kutembea na ujumbe huo na kuposti na kuonesha ujumbe huo sasa ni dhamira ya kweli ya kutaka nia na haki itendeke kwa pamoja, hatua zichukuliwe na ionekane watu wamechukuliwa hatua, wale ambao walitenda vitendo hivyo, na maswali yapungue sasa kwamba kwa nini hawa watu hawachukuliwi hatua na kwa nini hatua hazichukuliwi. Hivyo ndivyo ambavyo ujumbe huo unaendelea kutembea katika mitandao ya kijamii. Uki scroll na kuangalia utaona namna ambavyo ujumbe huo unaenea sasa na kuonekana katika mitandao ya kijamii kwamba sasa inatosha, tupaze sauti zetu, haki itendeke, ndicho ambacho kinatakiwa kuonekana, na hivyo ndivyo ambavyo watu mashuhuri wameamua kuungana kudai haki hiyo na kutaka hicho haki hiyo iweze kuonekana na wahusika waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria ama hatua zozote zile ambazo zitaonyesha kwamba kweli vitendo hivyo vinapigwa vikali na vita inapingwa kutokana na vitendo hivyo. Mitandao iko busy leo na inajadili zaidi kuhusiana na tukio hilo la binti huyo ambaye amefanyiwa ukatili huo, na wengi wakaendelea kudai haki hiyo. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii nadhani utakuwa unaona kama ambavyo mimi naendelea kupita hapa na kukuonesha kile ambacho kinaonekana katika mitandao hiyo ya kijamii kwamba haki sasa ipatikane, enough is enough, kwamba watu sasa kama kusubiri wamesubiri inatosha, sasa tuone hatua hizo zikichukuliwa na si vinginevyo. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Mastaa na watu mbalimbali ambao wanaendelea kutembea na ujumbe huo wa kuonesha kwamba sasa inatosha na haki itendeke juu ya tukio hilo na watu waweze kuchukuliwa hatua ambazo zinastahiki kuweza kuchukuliwa kuhusiana na tukio hilo pamoja na binti huyo ambaye amefanyiwa ukatili huo. Niliona Nandy naye ameandika akisema, tunaamini haki itatendeka kwa wale vijana, kwa aliyetoa kauli na aliyewatuma. Hili ni jambo la nchi kama tulivyopokea video nchi nzima. Tunaomba sana serikali yetu haki ipatikane na iwe fundisho kwa watu wote. Nandy ndivyo ambavyo aliweza kuweka chapisho hilo na kuweza kuandika, na mastaa tofauti tofauti wanaendelea kuonesha namna ambavyo wanaendelea kudai haki kuhusiana na binti huyo. Mwingine niliona Nana Dollz naye aliposti ujumbe huu ambao unatembea kwa hivi sasa akiandika haki itendeke na tuone full stop, hakuna kingine. Ujumbe huo wa enough is enough, tunadai haki kwa binti aliyebakwa na kulawitiwa, hashtag justice for binti. Ndivyo ambavyo ujumbe huo unatembea kwa hivi sasa, na mimi nimeona nikuoneshe hicho ambacho kinaonekana, na wewe kama utapita huko kwenye kurasa za mitandao ya kijamii utaona mastaa wengi na watu mashuhuri wanaendelea kuposti chapisho hilo na kudai haki kwa binti huyo. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa zaidi, tutakujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea na update zote kuhusiana na tukio hilo. Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.